Ukiangalia hesabu ya mechi tulizocheza na namba ya magoli niliyofunga ni nzuri, nina magoli kama 7 na michezo kama 14 hivi. Japo nimeiunganishia michezo na ile ya awali ambayo tulikuwa tumecheza kwenye makundi pamoja na hizi playoff. Kwa maendeleo ni mazuri.
Le doublé va allier classe et maestria pour envoyer Lunanga chercher le cuir au fond des filets, au plus grand bonheur du club jaune et bleu.
Naam, huyo ni George Mpole, mmoja kati ya wachezaji ambao kwa wachezaji wa Tanzania kwa maana ya wazawa ambao wamebahatika kuwa miongoni mwa watu ambao wamechukua kuwa mfungaji bora kwa maana kuchukua kiatu cha mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022-23 akawa mfungaji bora, na mwisho wa siku akaamua sasa kuelekea kunako timu ya FC Lupopo, ambapo sasa nimeamua kumtafuta niweze kuzungumza naye juu ya kile ambacho kinaendelea, taarifa ambazo zimepata kuhusiana na George Mpole. Wekundu wa Msimbazi Simba wameona namna ambavyo wanaweza kumtumia katika timu yake, katika timu yao, lakini pia hata kwa Yanga inaonekana kama nao wamesikia taarifa juu ya kiwango chake kwenye timu ya FC Lupopo. Kuna namna ambavyo wanamtaka George Mpole arudi Kariakoo sasa, mara baada ya kuprove uwezo wake huko Kongo akiwa na magoli 7 na michezo 14. Ni wastani mzuri sana kwa mchezaji wa level hiyo. Pengine watu walijua hawezi kufanya vizuri, lakini kafanya vizuri. Hapo nimemtafuta George Mpole. George Mpole, kama upo hewani moja kwa moja, hebu tuambie kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea huko Kongo. Najua unachezea timu ya FC Lupopo. Vipi, hebu tuambie mambo yanaendaje huko George Mpole?
Nafasi timu 8 zinacheza mechi kugombania nafasi ya hizo timu 4.
Kwa maana ni kwamba ligi imeshaisha.
Kwa hiyo ligi ilikuwa ishaisha. Kwa hiyo zilitoka timu 4 kundi A, timu 4 kundi B, ambazo kundi A lilikuwa timu za Lubumbashi, kundi B timu za Kinshasa. Kwa hiyo hizo timu 4 za huku kundi A na timu 4 kundi B ndo zilikutanisha kundi 8 ambazo ndio ilikuwa inachezwa playoff ya kutafuta nafasi 4 za kuwakilisha mashindano ya kimataifa ya CAF.
Kwa hiyo mpaka dakika hii nini ambacho kinaendelea huko na ni timu gani ambazo zimejihakikishia nafasi kushiriki mashindano ya kimataifa?
Mpaka saa hizi ni timu 4: Mazembe, Lupopo, Manyema na nafasi moja nadhani inagombaniwa iko 50-50. Ila nadhani timu zote zimebakiza michezo kama mitatu minne
Kwa maana timu yako tayari imeshaingia kwenye michezo ya kimataifa.
kumaliza ligi. Timu yangu iko katika nafasi ya michezo ya kimataifa.
Na vipi maendeleo yako George Mpole huko Kongo, pengine na timu yako, maendeleo yako kwa ujumla yakoje?
Maendeleo ni mazuri, tunaendelea kupambana. Nadhani tumeisaidia timu ndio mpaka hivyo iko katika nafasi ya pili, sio kitu chepesi.
Kwa hiyo ushindani ni mkubwa, timu inatafuta nafasi ya kwenda kucheza mashindano ya CAF Champions na CAF Confederation, kwa hiyo sio rahisi. Kwa hiyo maendeleo ni mazuri, tunaendelea kuipambania timu, naendelea vizuri.
Kwa nafasi yako ya ushambuliaji, kwa sababu huku Tanzania ulitoka ukiwa ni top scorer, baadaye ukaenda huko Kongo kwenye malisho mapya kabisa, na pengine vipi maendeleo yako na umekuwa mfungaji wa wangapi huko na magoli mangapi?
Maendeleo ufungaji ni mazuri kwa sababu ukiangalia hesabu ya mechi tulizocheza na namba ya magoli niliyofunga ni nzuri, nina magoli kama 7 na michezo kama 13 kama 14 hivi. Japo nimeiunganishia michezo na ile ya awali ambayo tulikuwa tumecheza kwenye makundi pamoja na hizi playoff. Kwa maendeleo ni mazuri, imesaidia timu na ni muhimu katika timu, na tunaendelea kuipigania hizi mechi zinazobaki tumalize vizuri zaidi.
Kwa hiyo na katika michezo 14 una magoli kama 7 hivi. Ni wastani mzuri sana hasa kwa mtu ambaye anaitwa mshambuliaji, kwa maana kuna baadhi ya michezo ambayo ulikuwa upate nafasi.
Ipo michezo ambayo sikuweza kupata nafasi kipindi ni ndo tunaanza msimu. Kuna michezo ambayo sikuweza kupata nafasi moja kwa moja kwa sababu ya kuchelewa kwa ajili ya changamoto za usajili na hapa na pale, maana usajili kidogo kwa tofauti na kwetu kwa foreigner. Kwa hiyo nilichelewa kupata nafasi. Kwa hiyo kwa mechi nilizocheza ndo namba yangu inasoma hivyo, ukijumulisha pamoja na hizi za playoff ambazo tunaendelea kucheza.
Kwa wachezaji ambao wanaongoza kwa magoli, wewe ni wangapi? Au ni wewe ambao unaongoza huko?
Kwa wachezaji hapana, kwa wachezaji wanaongoza kwa magoli mimi niko katika nafasi ya tatu, maana wapo wengi ambao wameanza tangia mechi ya kwanza za hatua ya makundi. Wapo wana magoli wengine 12, 13. Ndo sisi tuko nafasi ya tatu hapa, tuko kama wawili watatu, magoli hayo kama 7.
Ndio.
Na wengine wanaofuata magoli, wengine wanaofuata magoli ya chini.
Kwa hiyo kwenye timu yako ya FC Lupopo wewe ndo unaongoza kwa ufungaji.
Kwenye timu yangu ya Lupopo tuko watu kama watatu na magoli yanayofanana, na kuna mmoja na magoli 10 ambaye amecheza michezo yote.
Okay. Lakini vipi kuhusiana na mazingira ya huko kwako yanaendaje haswa?
Mazingira nchi zetu za Kiafrika, mazingira yote ni sawa tu, mazingira yote the same. Kinachotofautiana tu ni lugha na treatment za timu na vile jinsi ligi inapochezwa na utofauti wa ligi basi, lakini mazingira yote ni vile vile.
Unapozungumzia utofauti wa timu unamaanisha nini, Mpole?
Tofauti wa timu ni treatment za timu zinatofautiana, yaani huwezi kufananisha timu hii ya Lupopo na timu labda ya Tanzania nyingine, utakutana treatment tofauti kabisa, kwamba utakutana na labda hawa wana treat vizuri sana au timu za Tanzania treat vizuri sana. Kwa hiyo tofauti utakuwa hivyo kwenye vilabu, lakini mazingira yako vile vile.
Kuna kitu mtu ambaye anamfuatilia Mpole angetaka kufahamu taarifa ya Mpole, lakini kwa hicho ambacho nakizungumzia anataka pengine kujifunza zaidi. Tanzania tunajua tabia za Tanzania, lakini tunataka ni vitu gani ambavyo pengine vimekuvutia mwenyewe kwa ligi ya huko, kwa maana ya DRC Congo, hasa ukiwepo katika timu ya FC Lupopo. Kitu gani ambacho nahisi hata Tanzania wanaweza kakiiga ni kitu kizuri?
Kwa hilo siwezi kusema labda kuna jambo ambalo kwa vilabu vya Tanzania vinaweza vikaiga sana huku, kwa sababu kwa sasa ukiangalia ligi ya Tanzania iko katika nafasi, katika renki nzuri ya Afrika. Kwa hiyo naweza kusema vinatofautiana vitu vichache vichache sana, lakini kwa saizi ligi ya Tanzania iko bora kwa sababu ukiangalia mechi zote karibia zote ziko live, watu wanaona, sponsor wanajitosheleza katika ligi, ni tofauti na huku. Kwa hiyo siwezi kusema labda kuna kitu kikubwa sana ambacho huku ni kizuri, timu za Bongo zinatakiwa kuiga huku, hapana. Ila tu ni mwelekeo.
George Mpole iki ndio.
Ndio.
Hiyo ndio hivyo.
George Mpole, kipindi hiki ni kipindi cha lala salama pia kwa ligi ya Tanzania, kwa maana NBC ligi nayo iko mwishoni mwishoni kabisa na imebakia michezo michache sana. Kuna baadhi ya wadau wanasema tumemiss sana Mpole, top scorer wa msimu wa 2022-23. Watu wanasema bwana, wanatamani sana kukuona tena katika ardhi ya Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Pengine umebakiza mkataba muda gani huko?
Mimi naweza kuambia watu mashabiki, mimi napata simu nyingi, watu wananipigia simu. Hilo nashukuru pia kwa sababu watu wanathamini kile kitu ambacho nimeshakifanya. La pili, nashukuru Mungu mimi ndo namaliza mkataba hapa katika hii timu ya Lupopo. Kwa hiyo watu wako mbali sana na fikra zangu. Nafikiria katika msimu huo unaokuja kuna uwezekano mkubwa wakaniona pia. Na kuna baadhi ya timu nadhani tumeanza kuwasiliana nazo, tafanyia kazi, tarudi kufanya kazi, watu wataona Mpole karudi, Mpole ka improve kitu gani, yuko vipi. Nadhani wataona vile vitu vyetu ambavyo walizoea kuviona.
Na pengine tutegemee ni timu gani sasa Mpole? Manake timu Tanzania zipo za madaraja tofauti. Kuna daraja la juu ambazo wanazungumzia Yanga, Simba, Azam, kuna timu zingine za katikati na kuna zingine ambazo zinajitafuta sana au hazina uhakika wa kubakia kwenye ligi. Ni timu gani ambazo umezungumza nazo?
Nadhani ikifika wakati watu watajua, kwa sababu huwezi kusema kwa saizi. Kwanza tuko kwenye timu bado tunamalizia mechi, huwezi kuliweka wazi. Lakini nadhani kuna timu tunajaribu kuwasiliana nazo. Nadhani itakapofikia wakati watu watafahamu tunaenda wapi.
Na
kwa sababu kikubwa kinachoangaliwa ni sehemu sahihi na maslahi sahihi.
Watu walikuwa naona Mpole ulitakiwa sasa kufikiria zaidi, kufocus zaidi ile pengine kama kuna ofa za nje zaidi huko, kwa sababu maendeleo ya soka natakiwa uende mbele. Ukirudi Tanzania huoni kama pengine utakuwa umerudi Rivers baada ya kwenda mbele, pengine tukuone unaenda kucheza Ulaya au timu za kaskazini na maeneo mengine. Hujaona kama kulikuwa na umuhimu wa hivyo? Hakuna ofa za aina hiyo Mpole?
Hilo liko sawa, sijalikataa. Ndio maana nimesema kuna timu ambazo tunawasiliana nazo. Hatumaanishi kwamba kuwasiliana na timu unawasiliana na timu za Tanzania tu. Ina maana unapowasiliana na timu, unapofanya kuwasiliana na vilabu, haimaanishi ni ndani ya Tanzania tu. Kwa hiyo zipo zingine unafanya kazi, ukipata ofa nzuri nje ya Tanzania huwezi kusema nina ulazima wa kurudi Tanzania. Hapana. Nilikuwa na uwezo wa kubaki Tanzania hata nisingeweza kuja huku, ila kwa sababu tuliona ni ofa bora ndio maana tumeweza kuja huku. Kwa hiyo hata sasa hizi naweza kupata ofa nzuri zaidi ya timu ya Tanzania nikaenda nje ya Tanzania. Nikipata ofa nzuri ndani ya Tanzania ni jambo jema na lenyewe. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ni ofa hizi tutakayoipata nzuri, sehemu gani hiyo ligi ni nzuri, ligi ni ushindani, kuna uwezo wa kuonekana, vitu kama na hivyo. Ndio maana ninasema ni jambo la wakati. Nadhani sasa hivi tumefocus kumalizia kipindi ambacho wakati utafikia tumemaliza, nadhani watu wote watafahamu vizuri, tutajua ni wapi tunaelekea.
Lakini kusema ukweli, ligi ya Tanzania umemisi kutokana na kwamba ni ligi sasa hivi imekuwa ni ligi bora sana.
Hiyo kweli ni ligi bora kwa saizi, lakini usiwezi kusema kwamba kwa sababu ni ligi bora ndio lazima niwe tu Tanzania. Hapana, lazima uangalie changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaangalia sehemu ambayo ina manufaa pia. Angalia kweli niko kwenye ligi bora, je, maslahi inakuwa iko vipi upande wangu na hiyo klabu iko vipi, ligi iko vipi, tafanyia kazi. Kwa hiyo ni mambo ya wakati, tunadhani wakati ukifika hakuna litakaloshindikana, kila kitu kitafahamika kama nilivyokuja hapa kabla.
Ndio. Kuna watu wanasema kwamba kutokana na Simba kutokuwa katika mazingira mazuri ya sasa hivi, uongozi wa Simba sasa umeona umtafute George Mpole kwa sababu ashai kuonyesha kwamba ni mtu ambaye analijua sana lango kutupia magoli sana.
Na wanasema kwamba kwa sababu pia wewe ni mchezaji wa ndani, lakini wamefuatilia pia rekodi ambazo uko nazo huko, wakaona kabisa kwamba Mpole inaweza ni sehemu nzuri kama mchezaji mzawa kumtumia hapa na akatuonyesha kile kitu ambacho huko FC Lupopo nakionyesha. Hiyo taarifa ikoje kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwa upande wangu, kwa hiyo mimi siwezi kulisemea kwamba eti kuna kilabu fulani nimezungumza nacho au kilabu fulani sijazungumza nao. Hayo ni mambo ya wakati tu. Sasa huku ndo kwanza ligi ya Tanzania inaenda mwisho, sisi wenyewe huku ndo tumebakiza michezo minne. Kwa hiyo wakati utakapofika nadhani mambo mengi sana yatakuwa yanaeleweka. Lakini sija focus sana kwamba ni lazima iwe Tanzania, hapana. Ni timu tu tunafanya nazo mazungumzo, tuangalie kama tuna uwezo wa kufanya nazo kazi.
Lakini kama ndio
Sasa mimi mwenyewe ndio hivyo nimemaliza mkataba, kwa hiyo yani lazima tu timu zitakuja mfanye muangalie namna gani ya kuweza kuangalia kama kuna mnaweza kufanya kazi.
na kwa namna ambavyo unaona sasa Simba ilivyo, pengine ulikuwa unafuatilia kwenye mechi ya kimataifa, pengine kuna sehemu ulikuwa unasema da, ningepewa hiyo nafasi mimi hapa ningefanya 1 2 3. Simba ikiwa inapitia wakati mgumu sasa hivi, na umesema kwamba huko ligi zote zinaonekana kwa mnazifuatilia.
Ya katika hilo siwezi kuwasemea sana kwa sababu sijafuatilia mechi zao nyingi. Sijaangalia mechi zao nyingi kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa busy pia na michezo yetu. Sasa sijajua kwamba walikuwa na udhaifu katika eneo gani na hawakuwa na udhaifu katika eneo gani. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba labda nilikuwa naona walikuwa na mapungufu fulani. Kwa sababu sikufuatilia, si wenyewe tulikuwa busy na ligi. Kwa hiyo siwezi kujua kwa upande wao walikuwa vibaya nafasi gani, walikuwa vizuri nafasi gani.
Vipi lakini kwa ushindani ambao upo Kongo, unaweza ukatuambia kwamba kuna kitu ambacho umekiongeza tofauti na ulivyokuwa kwenye ligi ya Tanzania, kwa sema nikirudi katika ligi ya Tanzania basi nitakuwa ni bora zaidi? Kuna kitu ambacho nahisi kimeongezeka zaidi au umeona ni kawaida tu?
Naweza kusema vilivyoongezeka ni vikubwa zaidi ya tulikotoka, kwa sababu ukiwa nje ya Tanzania, nje ya sehemu yangu niliyozaliwa, kwanza cha kwanza utakutana na lugha tofauti, utakutana na watu wa mataifa tofauti, alafu pili utakutana na aina tofauti ya uchezaji. Kwa hiyo ni kazi kuwa prove wale watu kwamba mimi ndio mtu fulani, nilifanya kitu fulani. Kwa hiyo hiyo imenisaidia na imeninoa sana kwa asilimia kubwa ili niweze kuwa bora, kwa sababu nimekutana na watu wa aina tofauti, mataifa tofauti. Unakuta timu yetu ina mataifa karibia 7 8. Kila mtu anahitaji aoneshe uwezo alionao. Kila mtu anahitaji awepo kwenye first 11, kila mtu anahitaji afanye vizuri. Kwa hiyo hiyo inakufanya usiweze kulala. Tofauti nilivyokuwa Tanzania, najua hii ni timu yangu, lazima nitacheza. Lazima tu mimi, si hawa ni wenzangu, tunaongea Kiswahili wote. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine imeniongeza sehemu kubwa sana, sehemu kubwa sana, sio kidogo sana.
Kwa maana hiyo ushindani ukija Tanzania hapa lazima waje kushuhudia vitu tofauti sana ambavyo ni vya kiushindani.
Ya, hilo liko wazi, hilo liko wazi. Let's say tu ni kama wewe unafanya kazi na mtu ambaye hamuelewani lugha, mtafanyaje kazi? Kwa hiyo inabidi mfanye kazi kwa matendo sana kuliko kwa kusema. Na ina maana kwa matendo mtakaofanya, ina maana lazima mfanye kwa usahihi sana. Kwa hiyo imenisaidia kwa asilimia kubwa sana sana.
Wakati unajiunga hapo, kuna changamoto ambazo ulikutana nazo mwanzoni ambazo zilikupa shida sana, pengine kupata namba kwenye timu yako kutokana na kocha kutokukuamini, lakini ukawa unatamani pengine umuonyeshe kwamba wewe ndo George Mpole top scorer wa msimu wa 2020-2022 hapa Tanzania.
Ya, hilo liko wazi. Timu yoyote ukienda lazima utakutana na hiyo changamoto. Huwezi kufika tu kwenye timu ukawatoa watu kwenye nafasi zao ambao walikuwa wanacheza. Hilo liko wazi. Kwa hiyo lazima uweke hard, lazima ujitoe, lazima uoneshe bana mimi na kitu fulani tofauti na hawa, ndo watu utaingia kwenye timu. Ya, nilipofika hapa changamoto nilikutana nazo, nyingi sana. Watu wako kwenye system, watu wamecheza michezo mingi, watu wamecheza karibia msimu uliopita au mzima. Sasa nawezaje mimi kuwa prove kwamba mimi ndio fulani na mimi sio mtu wa taifa wao, mimi ni foreigner player. Kwa hiyo ilikuwa ni hadi sana, lakini nashukuru Mungu Ilinisaidia kwa sababu nilikotoka nilikuwa nimecheza michezo mingi, kwa hiyo nilikuwa na ile fitness match. Nilikuwa na fitness match iliweza kunisaidia sana. Kwa hiyo nilikuwa na nafasi pia kuonesha vile vitu nilivyo navyo. Kwa hiyo ni changamoto ambazo nilizipitia zipingiki, lakini nashukuru Mungu baada ya siku ikafikia wakaamini kwamba bana, huyu mtu kweli ana kitu tofauti na sisi tulicho nacho. Ndio mpaka na leo kuingia kwenye timu na tumeendelea mpaka tunaendelea kupambana mpaka sasa hivi tunamalizia.
Wenyewe pengine FC Lupopo hawajaamua kwamba labda kuongezee mkataba tena.
Na kumbuka nikiwa na saini mkataba, mimi ndio nilitoa option kwamba sitahitaji kuongeza mkataba katika timu, hata ikitokea nimeperform vizuri kiasi gani au vibaya kiasi gani. Kwa hiyo ilikuwa ni makubaliano yangu mimi na timu. Kwa hiyo ni nafasi tu ya kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Lakini si mabadiliko, si mawazo yanaweza kabadilika pengine kwa namna fulani, kwa sababu umefanya vizuri Mpole, inawezekana kaanza kushawishi.
Na kwa mimi, kwa timu wanaweza kusema sawa, kwa sababu ni mchezaji anayetumika, lakini kwa mimi siwezi kusema kwamba nahitaji kuendelea kubaki, kwa sababu pia unahitaji uendelee kuangalia changamoto sehemu nyingine. Leo nilikuwa msimu uliopita nilikuwa Tanzania, sasa hivi niko Kongo, msimu ujao hatujui, inaweza nikawa Angola au nikawa sehemu nyingine. Kwa hiyo ni mambo ambayo mimi kama mchezaji ni malengo yangu.
Okay. Labda cha kuambia sasa Watanzania, kwa sababu tutaendelea kupata story kutoka kwako hata baada kama utarudi Tanzania, najua tutatafutana tupate interview, lakini kuna kitu ambacho utaka kuambia Watanzania juu ya ujio wako endapo kama utarudi katika ligi ya Tanzania, kitu ambacho nataka kuambia chochote kile.
Mimi nadhani sina cha kuongea kitu chochote kwa mashabiki na Watanzania na ndugu zangu kwa ujumla. Hakuna kitu ambacho wakifahamu. Mimi ni mtoto wa nyumbani, wanajua jinsi ninavyocheza, wanajua, wanafahamu uwezo wangu. Kwa sina lolote la kuzungumza zaidi, na mimi nasema tu nitakapopata nafasi ya kuja kurejea nyumbani nitaendeleza nilipoishia. Kama sitarejea kwa wakati huu, basi wakati nitakaorejea nitaendeleza pale nilipoishiaga. Ni hivyo tu.
Bwana, asante. Naam, nilikuwa nikipiga story na George Mpole, mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kuwa miongoni mwa watu wameweka kumbukumbu ya kuwa matop scorer hasa wachezaji wa ndani wa Tanzania. George Mpole msimu wa 2022-23 alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara kabla hajatimkia kwenda FC Lupopo ambako alipata kandarasi ya miaka miwili. Karibia anamaliza mkataba wake, na tumesikia kwamba kuna fununu tofauti ambazo kuna mazungumzo ambayo yako mezani sasa hivi kumrejesha kunako ligi kuu Tanzania bara George Mpole. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa sababu umechagua Value of Sports na umeichagua hiyo na umekuwa familia kabisa. Wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, basi subscribe ili uwe miongoni mwa familia ambao tunakuwa tuko pamoja kila wakati. Nikushukuru sana, chao.